Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Alafu mimi nakuambia kitu kimoja bwana mwandishi wa habari. Ukimuona muuza magazeti ujue asilimia nyingi wengi Yanga.
Wauza magazeti wengi ni Yanga.
Wote wanashabikia Yanga kwa sababu
Na inasemekana hapa Simba ikishinda wewe hautokei.
Simba ikishinda
Hautokei. Juzi haukutokea Simba ilishinda.
hiyo hoja ngumu ya kusema nikifungwa sitokei.
Azamu alifungwa hukutokea.
Ujue kuna kitu kimoja ambapo watu ujue katika swala la biashara mimi ndo ninajua siku gani ya mauzo, siku gani sio ya mauzo.
Gani si ya mauzo.
Leo hii siwezi kuona Yanga imefungwa alafu mimi nije kufungua biashara wakati najua wanunuzi wangu wengi Yanga. Hiyo inakuwa ngumu.
Kwa Simba wanunui magazeti.
Simba wanakuja kupiga kelele tu hapa. Sasa si unaona mfano kwamba hapa tuliozunguka asilimia nyingi Yanga. Au wewe mwenyewe uone?
Kweli jamani, Yanga hapa wote.
Asilimia nyingi washabiki wa Yanga.
Oh.
Tunasema kama Yanga tunataka mchezaji wetu wa Yanga, tunasema hivi, kaja ukatuuliza mbona Fei Toto tulimpa
Kae na kimaiki.
Bwana shukrani bwana, naona kwa nini inatosha.
akakosa penalti. Yaani Toto tulimng'ang'ania lakini akaondoka, tukamwambia nenda bwana.
Shida watu kuongea. Shida ni nini?
Kwa sababu tukisema hivi sisi hatuwezi kusema mchezaji awe mmoja.
Wanataka kukuhoji, unaweza kidogo kuzungumza?
Mimi huyo mmoja Mangungu bwana, Mangungu. Huyu wa Simba nimesema mhoji wa Simba.
Hebu leteni tuongee. Shida nini?
Huyu hapa hapa hapa, unaona hichi kingamuzi.
Kuongea. Sasa kuongea tu jamani.
Shida ni kuongea, shida nini?
Toka tulikotoka huko kujua katika mfumo wa magazeti. Yanga wana bahati ya kupata matajiri. Alafu wao pesa sio kitu. Tajiri wa kuiongoza timu siku zote tunawakosoa wana Simba, hawezi akawa Muhindi. Sawa? Mtafute Mwarabu, unaona akina Ronaldo huko wanalipwa na Waarabu. Hawana faida yoyote lakini mihela wanaopewa kufuru.
Manji si Muhindi na aliongoza.
Manji Mwarabu bwana, sio Muhindi.
Mwarabu wapi Muhindi yule?
Weka kwambia Manji Muhindi.
Manji Muhindi.
Saa nyingine kipindi hiko sijazaliwa. Ndio kwanza unanikosoa, lakini najua asilimia nyingi Waarabu ndio wenye uwezo wa kutoa pesa katika mambo ya mpira.
Akina Gulamali wale si Wahindi wale.
Tunawashauri wana Simba wajipange. Sawa? Sasa hivi Yanga mikakati yake sio tena nyumbani. Wewe mwenyewe mfano umeuona. Mechi ya Mamelodi wenzetu wote wameshabikia Mamelodi. Lakini wana Yanga wamekubali na Yanga yao. Na mfano mwenyewe umeuona ndani ya mechi mbili. Yanga tumepambana tukupambana.
Tumepambana.
Wao wamesema Mwarabu wanamuweza, kilichowatokea sio umekiona. Wamekula chuma hapa na chuma kule.
Huko wamekula moja, kule wamekula tatu.
Kule wamekula moja. Naamini injinia kwa msimu ujao atatuongezea watu kupita hawa. Na tunawatahadharisha wana Simba kwamba maumivu yataendelea. Sio kama ndio mwisho. Ukiwa na kiongozi bora maana yake hatosheki, anataka aendelee zaidi. Kwa hiyo bwana injinia tunampa pongezi, aendelee kupambana, aendelee kutufurahisha wana Yanga. Sasa hivi tunatembea kwa amani mtaani. Hakuna mtu yote mtu wa Simba anayetubuguzi. Kifua mbele. Si ligi ya ndani, sio nje. Maana walikuwa wanajivunia sana. Wewe bwana ukifika robo tu haumo, sijui ukifika hapa, wewe mtoto mdogo. Sasa hivi kauli zao zimefutika zote zile. Kwamba huku kwa wakubwa, ushamsikia mtu wa Simba anaongea hivi.
Namna.
Sasa hivi asema huku kwa wakubwa.
Sababu.
Tumewaonyesha mfano kwamba Yanga wapambanaji. Sio nyinyi. Wewe kila siku unamng'ang'ania John Bocco Shabalala, mtu ashazeeka. Kashushwa mtu hapo. Kwa siao Pacome zoa zoa. Shughuli unaiona. Na naamini msimu ujao atashuka mtu hapo, wenyewe watafunga midomo.
Mtibwa jana alikuwa analalamika kwa nini mwafunge tatu, msingetoa na draw tu na ubingwa mnapata?
Kwanza utambue sasa hivi katika mfumo wa mpira, wana Simba tunawaambia mpira sasa hivi hauna huruma, alafu hauna uswaiba. Kwamba sijui huyu bwana tawi langu, hayo mambo ambayo yashapitwa na wakati.
Mwambie Azamu aache.
Sawa, kama wao wanaomba msaada kwa Azamu. Sisi mpira huu sasa hivi hakuna. Alikuwa mtoto wetu African Sports, lakini mambo haya sasa hivi hakuna. Tukamshusha daraja hata yeye mwenyewe.
Kwa leo hapa magazeti gani zaidi limeuzika?
Si unaona wana Yanga mwana Sports wamemaliza.
Hapa ukitua Mwana Sports, ukitua Jangwani, wana Yanga ndio wanaonunua magazeti. Na mimi nashukuru.
Kwa hapo hujawahi kuleta Msimbazi hapa.
Sasa hivi Msimba kama timu yao wanaikataa watanunua gazeti la Msimbazi? Au wewe mwenyewe mwandishi wa habari uone? Au mimi nitazibeba leo Msimbazi nizilete hapa, atanunua nani? Sasa utanunua nani? Sasa wewe ukitaka kujua mfano bora, wachezaji wazuri unawaondoa, unawarudisha mifuko, unamtoa Jimmy Baleke, unamtoa Moses Phiri, una ugomvi naye gani? Kweli mchezaji unaishi naye kwa ugomvi? Ambao wachezaji ambao wakiingia uwanjani hata si wenyewe walikuwa wanatupa njaa.
Kaka kawatengenezea njia rahisi.
Unawatengezea njia waondoke. Hivi unafanya kitu gani? Unaboresha timu au unaharibu timu?
Kaiharibu.
Umeona bwana? Kwa hiyo
Sasa mtani wako unamshauri nini?
mimi ushauri wangu, ninachowashauri wana Simba kwamba wana Simba wanatakiwa wakae wajitathmini, warudi kwenye mchakato mpya. Timu haiongozi na wenye viti watatu. Sawa? Kuna mwenyekiti Mo, kuna mwenyekiti Mangungu, kuna mwenyekiti sijui nani. Sasa unaendeshaje timu kama hivyo? Kama wameona wamekosea, basi wajirudi. Kurudia sio makosa. Unafuata mfumo ulionyoka, unapanga taratibu zako, maisha yaendelee. Sisi wana Yanga walivumilia misimu minne hapa. Mimi naamini hata wana Simba kama wakikaa kwenye mfumo wana uwezo wa kuvumilia kwa sababu timu yao wanaijenga. Lakini ukitaka kila siku huyu dirisha dogo katoka huyu kaingia, yatakuwa ndo yale yale.
Sasa Simba wavumilie mpaka msimu gani? Kwa sababu ndo anataka kutengeneza timu. Akishatengeneza watakaa tena misimu minne kama mlivyokaa nyinyi. Itakuwa saba sasa.
Mimi nakutolea mfano mmoja. Mimi Ulaya nilikuwa shabiki wa Arsenal. Sawa? Lakini nilivyokuwa naimbwa na Manchester United nikaamua nipumzike kwanza. Angalau Arsenal naipenda. Naenda kuangalia, nachungulia, naondoka. Lakini sasa hivi wametengeneza timu yao imekaa kwenye mstari. Shabiki ujue mtu wa kusahau. Kama ndugu yangu alivyosema, wana Simba wakishinda mechi mbili tunarudi kwenye mfumo. Ndio iko hivyo, tutaongea, lakini unaweza ukatengeneza timu umeshinda mechi mbili tunarudi kwenye mfumo. Kwa maana hiyo sio tatizo.
Kwa waende muda wote wanaweza kurudi kwenye mfumo na
Ndio vitu vya msingi. Wasajili wachezaji wenye uhalisia ambao wanawaona kweli kwenye ligi hii ya klabu bingwa wamekuja wameonyesha ushindani, basi wawatie kwenye timu.
maisha yaendelee.
Tena hapo tunachozungumzia wasifikirie hela, wakae wakubaliane naye, bwana wewe mchezaji unatufaa, tukulipe bei gani, njoo kwenye timu yetu. Lakini sio unazunguka huko unakuta mchezaji amekaa miezi 6 hajapata timu. Maana yake hiyo bahati nasibu sana.
Kama Guede.
Uwezi ukatengeneza kitu kama Guede. Sawa? Sisi Guede tumemleta kwa sababu dirisha dogo huwezi ukapata mchezaji mzuri. Ile nayo bahati nasibu tumemleta, tunashukuru Mungu anajikongoja, lakini huwezi ukafaulu sana.
Hizi timu zinazopanda ligi kuu zikishapanda tu zinakuja na wachezaji kutoka nje wapi, lakini wakishaingia huku msimu ukiisha zinakuwa kule kule chini au zinashuka. Unafikiri nini zinakosea?
Kwa kiasi fulani ligi yetu ilivyo hivi sasa, mi naona ndio kwanza inaanza kujikongoja kupata sapota. Sawa? Na ndio maana tunaona hata hivi vilabu vidogo kidogo artist sasa hivi tunaona zinakuwa na mabadiliko. Umeona? Kinachowasumbua zaidi maana yake ni uwekezaji tu baadhi ya wachezaji. Umeona bwana? Wachezaji maana yake viwango wanaochukua wachezaji wa kawaida, maana yake wengi wanaokota mazingira ya mtaani, unajua tena wachezaji wetu kutokana na ligi yetu. Kwa maana hiyo hapa Simba na Yanga katika vilabu hivi viwili vinanufaika kwa ajili ya uwekezaji mzuri. Umeona bwana? Na ndio maana performance zao zinakuwa za kawaida. Lakini at least hii miaka miwili tunakwenda nayo mitatu au inayoendelea, kutokana na hata vilabu vidogo vinapata udhamini. Mimi naamini ipo siku wale jamaa watakuja kupambana.
Mfano kama Tabora United wana wachezaji wengi kutoka nje na ndo wamepanda tu ligi, lakini sasa hivi bado wapo kule kule wana struggle kushuka daraja.
Kustruggle tatizo hilo sio liko kwa Tanzania tu, hata kwenye ligi kubwa za Ulaya. Sawa? Unaona leo mnamkuta timu ndogo imepanda, lakini msimu ujao Zote zikashuka. Nakupa mfano kama Uingereza, waliopanda msimu wa mwaka jana wote wamerudi. Sawa. Kwa maana hiyo mikiki ya ligi bila kujipanga, maana yake huwezi ukabaki kwenye ligi kuu. Sawa. Na ninaamini ipo siku hata hizo timu unazozisema wewe, kama uwekezaji utaongezeka ndani ya hivi vilabu, basi kuna wengine wataendelea kubaki kwenye ligi kuu na watacheza.
Kwa msimu huu unaiona unaipa asilimia ngapi TFF katika mpangilio na mpaka ligi ilivyokuwa inakwisha hivi, klabu imepata ubingwa, si nini, Yanga imechukua kombe na michezo bado mitatu au minne. Unaona wamefanikiwa wapi?
Kwa kiasi fulani TFF mimi nasema wamefanikiwa. Sawa. Na hata kama umefanikiwa, chochote utachokianzisha lazima mapungufu yatakuwepo. Hauwezi ukafanikiwa 90%. Mapungufu yaliyokuwepo warudi kwenye madawati, wakae wayafanyie kazi. Jamani, tuna tofauti hizi na hizi na hizi na hizi. Basi watakaa watajirekebisha ili wafanyie mkazo msimu ujao, basi wale watu wadili nao ili tena msimu ujao makosa tofauti tofauti yasijitokeze.
Makosa makubwa unafikiri ni yapi ambayo wanatakiwa wajirekebishe?
Makosa mara nyingi ya Tanzania yapo ya kibinadamu. Alafu vile vile makosa ambayo yaliokuwepo ni ya waamuzi, kwa kusema ukweli.
Ya marefu.
Kwa waamuzi kutokuwa makini katika uchezeshaji. Mimi naamini kama watakaa nao chini watazidi kuyafanyia kazi na watafanikiwa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.